Ahidi wakati naomba kura kwamba mimi nitapeleka mawazo ya wananchi, na haya niwaeleze, sio mawazo yangu, ni mawazo ya wananchi. Wananchi wa Moshi wameona kwa macho yao kwamba sisi hatuna ardhi, hatuna eneo kwa ajili ya kuwekeza viwanda. Manispaa yetu ndio manispaa ndogo zaidi, kilomita za mraba 58. Hatuna maeneo ya uwekezaji, lakini wanaviona viwanda vyote vilivyokuwa vya serikali, sio vya binafsi, vilivyokuwa vya serikali vilibinafsishwa ili wale waliopewa, kwa sababu serikali ilishindwa kuviendesha, wao wataviendesha na badala yake vizalishe ajira, kodi pamoja na bidhaa hizo ilivyokuwa inazalisha. Lakini hayo hayajafanyika. Viwanda vile vimefungwa, vimekuwa magofu. Kwa hiyo walichonituma wananchi wa Moshi, kwa sababu wameona watu wa Moshi wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda na ambao wanatoka nje wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda wamekosa mahali pa kuwekeza, na badala yake tayari kuna viwanda tunaviona vinaenda pembezoni. Kiwanda cha Hasho kimekwenda kwa Sadala, ni cha Moshi. Kiwanda cha High Life kimekwenda Kikavu kwa sababu kuna maeneo. Wanamwomba Mheshimiwa Rais anyang'anye wale wenye vile viwanda kwa sababu wameshindwa kutimiza wajibu, ili hawa wenye ari ya kuwekeza viwanda wapewe vile viwanda, wawekeze hapa, ajira tuzipate hapa, kodi tukusanye hapa, badala ya kuwa na magofu. Huo ndio ujumbe muhimu kabisa niliotumwa na wananchi, na mimi naenda kusimama hivyo, sina wengine wa kusimama nao zaidi ya wananchi. Swala la hospitali ya wilaya ni provision ya ilani ya CCM kwamba kwa miaka 5 hii inayokuja serikali imekusudia kujenga hospitali 91 za wilaya bila kutaja ni wilaya gani, na sisi Moshi hatuna hospitali ya serikali ya wilaya. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba hizo 91, moja ni ya Moshi, watu wakatafute hizo zilizobaki hizo 90, na hiyo moja ya Moshi tumeshaanza kazi. Tuna eneo la Moshi Arusha hapo, tuna eneo kule Ng'ambo na mengine ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi ili tuhakikishe na sisi tunapata hospitali ya serikali ya wilaya. Asanteni sana.